Na mtazamaji, ushindi mkubwa kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, huku mahakama siku ya leo ikiweza kumpatia udhibiti wa chama cha Jubilee. Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla nikupe taarifa nzima. Mnamo Mei mwaka wa 2023, aliyekuwa rais wa Kenya Bwana Uhuru Kenyatta aliweza kukumbana na hali ngumu wakati wafuasi wake wa kisiasa Jeremiah Kioni na David Murathe walipokabiliwa na matokeo yasiyofaa katika kesi ya kisheria kuhusu uongozi wa chama cha Jubilee. Wawili hao walikata rufaa kwa mahakama ya mizozo ya vyama vya kisiasa baada ya tamko lililotolewa na Anne Nderitu, msajili wa vyama vya kisiasa, kuthibitisha kuondolewa kwao kutoka nyadhifa zao kama katibu mkuu na mwenyekiti mtawalia. Watu hao waliotaja waliondolewa kwenye nyadhifa zao na wajumbe wa halmashauri kuu ya kitaifa ya NEC ya chama hicho, hasa wale waliokuwa wakishirikiana na mbunge wa EALA Kanini Kega. Kwa hivyo Kanini Kega akachukua nafasi ya katibu mkuu ndani ya chama hicho, na mnamo Mei mwaka wa 2023 aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta alikumbana na hali ngumu wakati washirika wake wa kisiasa Jeremiah Kioni na David Murathe waliposhindwa katika kesi hiyo ya kisheria. Wakionyesha kutoridhishwa na uamuzi huo, watu hao wakiwakilishwa na wakili wao Mbuthi Ngatheji walipinga uamuzi huo kwa maelezo kuwa kamati kuu ya taifa NEC iliitishwa kwa kukiuka masharti ya katiba. Mnamo Jumatatu Agosti tarehe 7, mahakama kuu ilitoa uamuzi wa kutoa udhibiti kamili wa chama tawala cha zamani cha washirika wa rais wa zamani Uhuru Kenyatta. Mnamo Jumatatu Agosti 7, Jaji Asenath Ongeri, jaji wa mahakama kuu, alitoa amri ya kusitishwa kwa maamuzi yaliyotolewa Februari na Mei ambayo yalisababisha kuondolewa kwa katibu mkuu wa chama hicho Bwana Jeremiah Kioni na mwenyekiti David Murathe kutoka nyadhifa zao ndani ya bunge na chama hicho. Ombi limeteuliwa rasmi kuwa la dharura. Hali ya sasa ya mambo itadumishwa hadi kesi ya wahusika itakaposikizwa mnamo Septemba tarehe 13 kama ilivyoamuliwa na Ongeri. Kujibu ushindi huo wa hivi majuzi, chama cha Jubilee kilieleza kuwa kesi hii imechangia jumla ya kesi za sasa katika mahakama ya juu dhidi ya kundi linaloongozwa na Kanini Kega na kufanya jumla ya kesi hizo kufikia 4 mtawalia. Nikirejelea taarifa iliyoweza kusambazwa na kuchapishwa na gazeti aminika la habari mtandaoni linukuu na kusema "Win for Uhuru Kenyatta as court grants him control of Jubilee Party." Je, mtazamaji wa Simulizi Media, ungependa kumwambia nini rais mstaafu Uhuru Kenyatta sasa hivi wakati ambapo ameweza kurejeshewa udhibiti wa chama chake cha Jubilee Party? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe.